This chamber have decided that
Yakisalia takriban majuma mawili kabla ya mkutano kufanyika katika mahakama ya ICC kupanga tarehe ya kwanza kusikilizwa rasmi kwa kesi zinazowakabili washukiwa wanne wa Ocampo, William Ruto, Joshua Arap Sang, Francis Kirimi Muthaura na Uhuru Kenyatta, sasa wanaotaka upande wa mashtaka kuwapa ushahidi uliopo dhidi yao ili kuwapa nafasi kuchunguza mashahidi waliopangwa na upande wa mashtaka. Tofauti na washukiwa wengine, Muthaura ametaka kukabidhiwa ushahidi wote jinsi ulivyo, lakini upande wa mashtaka umeonekana kusita kufanya hivyo, kigezo kikiwa usalama wa mashahidi. Katika mantiki hii, wanasema utovu wa usalama nchini Kenya umesalia kuwa changamoto kuu kwao na kuwa hawana hakikisho la usalama kwa mashahidi wao. Hivi basi itawabidi kutoa ushahidi kwa vipimo kwa kutofautisha baina ya mashahidi wanaolindwa na mahakama hiyo na mashahidi wengine ili kujua kiwango cha ushahidi watakaotoa. Upande wa mashtaka pia umeeleza kuwa majina ya mashahidi walio chini ya mpango wa kulinda mashahidi wa mahakama ya ICC yatafichuliwa siku 60 kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo, na maelezo kuhusu mashahidi wengine wa Ocampo kutolewa siku 30 kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hizo. Washukiwa pia wanataka kujua muda ambao upande wa mashtaka utachukua kuwasilisha kesi yao, na upande wa mashtaka kueleza kuwa iwapo mchakato huo hautokatizwa mara kwa mara, itachukua takriban mwaka mmoja kwa afisi ya kiongozi wa mashtaka kukamilisha kuwasilisha kesi hiyo. William Ruto pia ametaka tarehe ya kusikilizwa kwa kesi hiyo kuahirishwa hadi baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwaka 2013, huku akieleza kuwa anagombea kiti cha urais na kuwa anachangia pakubwa katika kuhubiri amani nchini. Mwanahabari Joshua Arap Sang pia anataka tarehe ya kusikilizwa kwa kesi yake kuahirishwa, tetesi zake zikiwa baadhi ya mashahidi wake wanashiriki katika kampeni za uchaguzi mkuu. Uhuru Kenyatta naye anataka kesi hiyo kurejeshwa nchini, huku akitoa sababu za idara ya mahakama na uchumi. Hapa akanukuu mkataba wa Roma kwa kusema kuwa mahakama ya ICC ina hiari ya kubuni mahakama ya kusikiliza kesi hiyo mahala kwengineko. Haja ya kujua atakaojumuishwa katika meza ya watafsiri wa lugha pia imeibuka, huku washukiwa wakisema wanahitaji kujua wale watakaotafsiri hasa kwa lugha ya Kikuyu na Kikalenjin ili kubaini wapo kweli wanaofahamu wa lugha hizo. Majaji Kuniko Ozaki, Christine Van Wangart na Chile Eboe-Osuji wanatarajiwa kupitia maombi haya ya washukiwa kabla ya mkutano wa Juni 11 na 12. Zubeida Koome, KTN Leo.